Wa West TV.
NBC Premier League katika uwanja wa CCM Kirumba, ikiwa ni mechi maarufu kama Mzizima Dabi. Yaani Simba Sports Club atakuwa mwenyeji siku hii ya leo kumkaribisha Azam FC kutoka mitaa ya Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao unachezwa katika dimba la CCM Kirumba mara tu baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambao Simba Sports Club amekuwa akiutumia katika michezo yake kubwa kufungiwa kwa muda kwa ajili ya matengenezo, marekebisho, lakini pia kwa ajili ya kuhifadhi uwanja huo kwa ajili ya michuano mikubwa kama klabu bingwa na michuano mingine ambayo timu ya taifa ya Tanzania, vilabu mbalimbali vya Tanzania vinaweza vikaja kuitumia. Na muda huu nakwenda kujuza kile kikosi ambacho klabu ya Simba Sports Club inaweza kwenda kuanza nacho katika mchezo dhidi ya Azam FC majira ya saa 10 kamili katika dimba la CCM Kirumba. Lakini klabu ya Simba imeshacheza michezo miwili katika kanda ya huko huko, akicheza Kigoma dhidi ya Mashujaa akapata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mashujaa, goli pekee likifungwa na Saido Ntibazonkiza kwa mkwaju wa penati. Lakini pia akaenda katika uwanja wa Al Hassan Mwinyi pale Tabora kucheza na Tabora United akapata ushindi wa goli 4-0, goli la Pa Omar Jobe, lakini pia Sadio Kanouté, Che Malone pamoja na Koblan yaliweza kuipa ushindi wa goli hizo 4 klabu ya Simba. Lakini hofu kubwa, maswali mengi yanawajia wapenzi na mashabiki wa soka ni kuhusu Azam FC ambao wao mechi kubwa ya kimashindano ambayo wameicheza ni katika michuano ya Mapinduzi Cup. Baada ya hapo hakuna mchezo mwingine mkubwa wote ambao wameucheza dhidi ya wapinzani wakubwa, lakini mechi za kirafiki za kawaida wamecheza. Kwa hiyo Simba Sports Club ana advantage kubwa kwamba tayari moto umeshawaka, gari limewaka, na kuelekea katika mchezo huu huenda akawa na kitu cha tofauti zaidi kuliko Azam FC ambao wao wamekaa muda mrefu bila kucheza. Lakini hiyo haina maana kwamba Azam FC atakuwa mnyonge siku hii ya leo, kwa sababu siku zote tunajua na siku zote huwa tunaona namna ambavyo Azam FC huwa ana ofa kitu kizuri, huwa anatoa mchezo mzuri sana anapokutana na klabu ya Simba Sports Club. Haijalishi Azam FC yupo katika kiwango gani, yupo katika kiwango cha juu, yupo katika kiwango cha katikati au katika kiwango cha chini, lakini akikutana na mnyama Simba huwa anakuwa na kiwango bora kabisa. Na kikosi ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku hii ya leo, Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, golini kama kawaida tunakwenda kuanza na Ayubu Lakred kutokana na uwezo ambao ameonyesha katika mchezo uliopita dhidi ya Tabora United. Siku ya leo na imani kocha Abdelhak Benchikha anaweza kumwanzisha katika lango, huku klabu ya Simba ikiwa na utajiri mkubwa, ikiwa na magolikipa wengi sana ambao wote ni wazuri, ambao wote timu yoyote ile Tanzania wakienda wanakwenda kuanza golini. Wanaye Ayubu Lakred, lakini pia wanaye Aishi Salum Manula, wanaye Hussein Abel ambaye yeye amesajiliwa msimu uliopita akitokea katika klabu ya Tanzania Prison. Alisajiliwa na KMC lakini hakucheza mchezo hata mmoja katika klabu ya KMC. Simba wakamchukua juu kwa juu. Lakini pia wanaye Ali Salim Katoro ambaye siku za hivi karibuni amekuwa shujaa, amekuwa bora sana kwa klabu ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa mabeki wa pembeni siku hii ya leo, kocha Abdelhak Benchikha nafikiri ataendelea kuopti kuendelea na wachezaji wake Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini kwa upande wa mabeki wa katikati Henock Inonga Baka tunajua yupo huko katika michuano ya AFCON, kwa hiyo pachi yake dhidi ya Che Malone siku hii ya leo itakwenda kuchezwa na Kennedy Wilson Juma. Kwa hiyo pale katikati atacheza Kennedy Wilson Juma pamoja na Che Malone. Lakini pia mfumo ambao wanafikiri kocha Abdelhak Benchikha anaweza kautumia siku hii ya leo ni mfumo wa 4-2-3-1. Lakini pia amekuwa ni muumini wa mfumo wa 4-3-3. Lakini katika mfumo wa 4-2-3-1 wale wawili pale viungo anaweza kwenda na Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Ngoma kutokana na ukubwa wa mechi, lakini pia kutokana na performance ya wachezaji hawa katika mechi yoyote ile, iwe mechi ndogo iwe mechi kubwa. Lakini pia wale watatu katika ule mfumo wa 4-2-3-1 atakwenda kuanza pale na Clatous Chota Chama, lakini pia bila kumsahau Saido Ntibazonkiza pamoja na Kibu Dennis Prosper. Hao watakwenda kucheza katika wale watakwenda kucheza juu ya Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté. Lakini mshambuliaji wa mwisho kule tutegemee kumuona Pa Omar Jobe kutokana na uwezo ambao ameonyesha katika mchezo uliopita dhidi ya Tabora United. Alionyesha kiwango kizuri sana licha ya Kobla naye alipoingia kipindi cha pili kufanya vizuri, lakini kipindi cha kwanza Pa Omar Jobe alifanya vizuri sana. Kwa hiyo tutegemee kumuona katika nafasi ya ushambuliaji Pa Omar Jobe. Lakini pia bench watakuwepo kina Jose Luis Miquissone, kina Ali Salim Katoro, lakini pia bila kuwasahau kina Kalabaka Chasambi, wote pia watakuwa katika benchi kwa ajili ya kusoma mchezo endapo akipata nafasi kwenda kubadilisha matokeo. Hicho ndicho kikosi ambacho nafikiri kinaweza kikaanza katika mchezo siku hii ya leo, Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Tuandikie maoni yako hapo chini, wewe una maoni gani? Tuandikie maoni yako hapo chini. Je, Simba leo anatoboa au hatoboi? Je, ni Azam au Simba katika nafasi ya pili ya NBC Premier League, huku Simba akiwa nafasi ya tatu na pointi 29 lakini na michezo yake 12 mkononi, na Azam FC akiwa nafasi ya pili michezo 13 na alama zake 31. Lakini nafasi ya kwanza ni Yanga, yeye akiwa na alama 37 michezo 14, na endapo Simba siku hii leo akishinda basi atakuwa na pointi 32, atakaa nafasi ya pili, atamshusha Azam FC, na Azam akishinda basi ataendelea kumsogelea Yanga akiwa tayari naye atakuwa amefikisha michezo 14, atakuwa na pointi 34. Lakini pia bana, bato ni kubwa sana katika top 3, huku kila mmoja akitaka ashinde mechi zake ili aweze kujikita katika top 3 na kuendelea kugombania ubingwa. Na endapo klabu ya Simba akicheza na kushinda michezo yake yote miwili ambayo hajacheza, huu wa Azam FC na wa Geita ambao ni wa kiporo, basi atakuwa na pointi 35, nafasi ya pili nyuma ya Yanga ambaye yeye naye atakuwa na michezo 14 lakini akiwa na alama 37. Tunaweza tukaona mpaka sasa ligi ambako inaelekea ni kwamba ina ushindani mkubwa sana, kwa sababu hata hawa ambao wanagombea ubingwa, yani Simba, Azam pamoja na Yanga hawajapishana pointi nyingi sana. Kwa hiyo tunaweza kusema ligi imekuwa ngumu, ligi imekuwa tamu. Lakini haya yote ni kutokana tu na maboresho mbalimbali ambayo yameendelea kufanyika katika ligi yetu. Wadhamini wamekuwa ni wengi, hasa wa haki za matangazo, lakini pia benki ambayo imedhamini ligi nayo imekuwa ikitoa mkwanja ambao kila kilabu kinajihisi kwamba kina uwezo wa kusajili, lakini pia kina uwezo wa kufanya safari zake kwa wakati na kwenda kuitaka mechi yoyote. Kwa hiyo ligi yetu imezidi kuwa kubwa, imezidi kuwa juu, na ndio maana matokeo yoyote yale yatakayopatikana katika ligi yetu hayashangazi. Hiyo ni kutokana na performance, hiyo ni kutokana na uwezo wa kila timu ambayo inayo. Kwa sasa bana, hii ni Wa West TV, niseme asante kwa kuwa nasi na usahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yale na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Asante na nikutakie siku njema.